Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuria Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tunawaletea dua adhimu sana ya kuomba au ya kupata mali, bimaana ya kupata fedha. Dua hii ni dua muhimu sana kama utaikamata na kuifanyia kazi. Na hapa tunaposema kupata pesa, haina maana kwamba mtu akae tu asifanye shughuli yoyote abweteke, kwamba eti Mungu atamshushia pesa kama vile mvua. Haina maana hiyo. Maana yake ni kwamba afanye hii dua na mle kwenye utafutaji wake, basi Allah atambariki na atamzidishia katika ule utafutaji wake. Na wallahi ladhimu, dua hii kama utaisoma na ukawa na vyanzo vya kupatia pesa, basi ile mifereji inafunguka sana sana. Dua hii nakumbuka kuna bwana mmoja, walillahi alhamdu, bwana anaishi Mozambiki maeneo ya nani, Mitipweshi. Huyu bwana aliomba afanyiwe dua. Alikuwa na mgahawa wake pale, anafanya biashara zake. Alikuwa na mgahawa na Tigo Pesa hizi za kule Mozambiki. Ni Mpemba yeye, lakini anaishi kule. Aliomba afanyiwe dua, na wallahi alipoomba afanyiwe dua yule bwana nikamfahamisha utaratibu, akakubali ule utaratibu, na nikamwambia nyakati za usiku nitakupigia simu kwa njia ya WhatsApp, uamke tufanye hii dua wote, sio peke yangu. Kwa hiyo ikawa naamka, alafu tunafanya dua hii ambayo nitakwenda kukuelekeza hapa. Wallahi lazima Mwenyezi Mungu alifungulia sana yule bwana. Na hata aliponipigia simu kutaka kutoa zawadi, nikasema hapana, usinipe mimi fedha. Kuna madrasa huku ina shida ya bati, nunua bati tuweke katika madrasa. Kweli akanunua, tukaweka zile bati katika madrasa. Ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata wewe ambaye leo nakwenda kukuelekeza dua hii, kama utafanya katika utaratibu ambao nitakayokuelekeza, unaweza ukafanya wewe mwenyewe ama ukamtafuta mtu akakufanyia, ahlan wa sahlan. Lakini dua moja bora na ni nzuri sana kuifanya, Sheikh. Na kama utakuwa umefanya kuna sehemu umekosea, hujaelewa, na kuruhusu nipigie kwa namba zangu hizi za Airtel ya 0788 90 51 51, 0788 90 51 51, kama itakuwa umeikosea. Twende sasa nikupe utaratibu gani utaanza kwa kusoma dua hii. Dua mara nyingi utapoelekezwa utaratibu, basi ni vyema ukaenda katika ule utaratibu ambao tumekuelekeza. Kuna baadhi ya watu unaweza ukaelekeza, bwana, dua hii fanya utaratibu huu, utaratibu huu. Mwingine wanajenga hoja nyingi sana, shehe, je, kama nikifanya hivi inakuwaje? Vile ninavyokuelekeza wewe, nenda katika zile njia ambazo nimekuelekeza, kwa sababu ukiona kuna njia ya kuelekeza, maana yake tayari mimi nishaitumia njia hiyo. Kwa hiyo ninakuelekeza ile njia ambayo kwamba mimi mwenyewe nimeitumia njia hiyo inshallah. Wallahi dua hii ukisoma utakosa utajiri mkubwa sana, lakini si kufikia hatua yani mpaka hata ile riziki ya kula ikawa mtihani kwako na kwa jambo hilo, hapana Sheikh. Kwa maombi ya dua hii. Jambo la kwanza katika dua hii utaanza na istighfar. Istighfar. Utasema astaghfirullah rabbi min kulli dhambi wa atubu ilaihi. Astaghfirullah rabbi min kulli dhambi wa atubu ilaihi. Neno hili utalisema takriban mara 100. Narudia tena, utasema astaghfirullah rabbi min kulli dhambi wa atubu ilaihi, mara 100 utasema neno hilo. Ukimaliza utasema tena astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi. Narudia tena, ukimaliza hii ya kwanza mara 100 utasema tena Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Neno hili nalo utalisema takriban mara 100. Mara ngapi? 100. Ukimaliza hapo utaisoma dua hii ninayokutajia hapa. Hii dua utaisoma mara 7. Hii dua utaisoma mara 7. Utasema ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfata aini. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfata aini. Hii nayo utaisoma mara 100, mara 7. Dua hii utaisoma mara ngapi? Mara 7. Ukimaliza utakwenda kuomba ile dua Nabiullahi Musa alayhi salam. Utasema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir. Narudia tena, utasoma dua hii mara 7 Nabii Musa, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir. Nabii Musa alipoomba dua hii, Mwenyezi Mungu alimjalia mambo matano. Jambo la kwanza alimpa malazi. Jambo la pili alimpa chakula. Jambo la tatu alimpa watoto. Jambo la nne alimpa mke, na jambo la tano alimpa kazi. Nabii Musa alayhi salam alitoroka kwa Firauni na akawa anasakwa na watu wake, akaingia mji wa Madian, akawa hana pa kulala, akawa hana pa kula, akawa mnyonge. Lakini akaona unyonge huu mimi hapana, naye Mungu wangu, ndo akaomba dua hii, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir. Alipoomba dua hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mambo haya mangapi? Matano. Yote ninakujazia katika maombi yako, utaratibu wake ndio huo. Utaanza na hii istighfari, utakuja na ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghithu, alafu utakuja dua hiyo ya Nabiillahi Musa alayhi salam. Ukimaliza dua hiyo ya Musa alayhi salam, utasoma maneno haya: ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Wadud ya Mahmud ya Ma'bud ya Allahu ya Arrahman ya Rahim. Narudia tena, na maneno haya utasema mara 100. Ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Wadud ya Mahmud ya Ma'bud ya Allahu ya Rahman ya Rahim. Narudia tena, utasema maneno haya mara 100. Ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Wadud ya Mahmud ya Ma'bud ya Allahu ya Rahim ya Rahmanu ya Rahim. Ya neno hili mpaka ukifika ya Rahmanu ya Rahim ni mara hii moja. Ukianza hapa ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Wadud ya Mahmud ya Ma'bud ya Allahu ya Rahmanu ya Rahim ni mara hii moja. Alafu narudia tena mara ya pili mpaka mara ngapi? Mara 100. Narudia tena, utasema ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Wadud ya Mahmud ya Ma'bud ya Allahu ya Rahmanu ya Rahim. Utasema hilo mara 100. Ukimaliza kabisa, mwishoni kabisa sasa utamswalia Mtume Muhammad mara 10. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim. Mara ngapi? 10. Ukimaliza hapo unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua hii ifanye kwa muda wa siku 3, na nakusii dua hii ukiifanya jitahidi sana za siku 3 funga somo. Wallahi ukifunga na somo yake, ukifunga na somo alafu ukakusudia dua hii ukaomba kilillahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujibu dua yako haraka sana sana sana. Insha Allah nimekupa hii ifanye kazi dua hii, isome dua hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia sahali katika dua yako na atakufanyia wepesi katika dua yako. Cha msingi tuombe dua, ud'u llaha wa antum muqinuna bilhijaba, muombe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa unaamini kwamba Allah atakujibu. Ukiomba dua hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa majibu yaliyo ya haraka sana.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.